King'aacho ni dhahabu. Yule nilivyokuwa nimemfikiria ni tofauti na yeye jinsi alivyokuwa amenichukulia mimi. Kwa hiyo ndio sababu ambayo nimeamua mimi nikupe maua yangu. Amini. Kwa hiyo hicho kitu kisikutishe wala usije ukaona kwamba ni tatizo wala nini, yani amini. Nimekupenda na ndio maana hata mlipokuja pale wawili mbele yangu nikaamua kukuchagua wewe kwa sababu nimeona pia tunaendana.
Sawa, lakini nilitaka nijue wewe hapo safari yako ya mahusiano haya mimi na wewe umejipangaje? Maisha ambayo tutakwenda kuishi, kujenga familia, umejipangaje labda?
Mimi sioni, naona kama safari kubwa, yani kazi kubwa tumeshaifanya. Alafu sehemu ambayo imebakia hii ni ndogo sana kwa upande wangu yani. Kwa hiyo usijali, tukitoka hapa nitafika kwa wazazi wako, tutaongea nao, tutajua tunafanyaje, alafu tutaishi vyema kipenzi, tutaishi vyema. Ya, kiukweli kwa jinsi ambavyo nimeweza kukaa hapa na mwenza wangu ambaye nimeweza kumchagua pale kwenye stage, baada ya kupiga piga naye story mbili tatu hapa nini, kiukweli nimeona anastahili kupewa maua yake. Mimi binafsi nimeona ananifaa, ni mwanamke fulani ambaye amepoa, anaonekana hana mambo mengi na pia anaonekana amezimika, ya amenielewa. Kwa mimi nimeona ananifaa kuanza naye safari yangu ya mahusiano.